Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo tunakumbushana kuhusiana na swala ya mgonjwa. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya mambo ambayo tumekumbushana katika vipindi vilivyotangulia, ikiwemo mgonjwa ambaye hawezi kuswali hali ya kuwa amesimama, inatakiwa aswali hali ya kuwa amekaa. Ambaye hawezi kuswali hali ya kuwa amekaa, anaswali hali ya kuwa amelala. Na namna ya kulala, analalia ubavu wake wa kulia, halafu uso wake unakuwa unaangalia kibla kama mayiti anavyowekwa ndani ya lahdi, ndani ya mwanandani. Ndugu zangu katika imani, sasa ndugu zangu katika imani, maradhi hapo tofauti. Kuna wengine hawawezi wakalalia ubavu wao wa kulia. Ni namna gani watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanasema wanachuoni ya kwamba fa in ajaza almaridhu ani salati ala jambihi salla mustalqiya rijlahu ila qibla. Ikiwa mgonjwa ameshindwa kuswali hali ya kuwa amelalia ubavu wake wa kulia, basi ataswali hali ya kuwa anaswali hali ya kuwa amelalia mgongo, miguu yake inakuwa inaelekea upande wa kibla. Kibla ndiyo huku, kwa kichwa kinakuwa huku, kwa kichwa kinakuwa kusini, miguu inakuwa kaskazini. Na hii ni kutokana na baadhi ya miji kwamba kibla kipo upande gani. Hivi ndivyo inatakiwa ndugu yangu Muislamu, mgonjwa aswali au afanye katika swala yake. Vile vile ndugu zangu katika imani, mgonjwa muda wa sala umefika, kwa sababu miongoni mwa masharti ya sala ni mtu kuelekea kibla. Sasa muda wa sala umefika na mgonjwa anataka kuswali, lakini alivyolala hakuelekea kibla na hakuna mtu wa kumgeuza ili aelekee kibla kwa ajili ya swala. Wanasema wanachuoni, swala ala hasabi halihi, mgonjwa atasali katika hiyo hali. Kibla ndiyo huku, lakini kitanda namna kilivyolazwa na namna alivyolala mgonjwa, analala hali ya kuwa anaelekea mashariki au anaelekea magharibi. Na muda wa sala umefika na mtu wa kumgeuza Aelekee kibla, hayupo. Anasali hali ya kuwa anaelekea huko huko, hata kama kibla kipo huko. Sio aseme mimi nitasubiri mpaka mtu aje anigeuze. Atakuja saa ngapi? Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, muda wa sala umefika, haukuelekea kibla, hakuna mtu wa kugeuza kitanda chako au kukugeuza uelekee kibla kwa ajili ya sala. Sali hali ya kuwa umeelekea huko huko. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamuhusu mgonjwa, ikiwa hali zote tulizotaja mgonjwa hawezi, namna gani atafanya ibada? Namna gani atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mgonjwa hawezi kutawadha, au mtu kuja kumtawadhisha haiwezekani kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Hawezi kutayamamu mwenyewe, au mtu mwingine kuja kumtayamanisha, kumfanyia tayamam haiwezekani. Ye mwenyewe hawezi kusali hali ya kuwa amesimama, hawezi kuswali hali ya kuwa amekaa chini, hawezi kuswali hali ya kuwa amelalia ubavu wa kulia, hawezi kuswali hali ya kuwa amelalia mgongo. Ataswali vipi? Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba ikiwa mtu maradhi amefikia katika hii hali, wanasema swalla biqalbihi, sasa huyu sasa itabidi awe anasalia moyoni. Allahu akbar. Angalia mwanadamu hali anayofikia, hata ile haraka ile kutikisa mikono tena hawezi, au ile kufanya hivi tena hawezi. Allahu akbar. Hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaswali kwa kutumia moyo. Fayukabbir wa yaqra wa yanwi rukui wasujudi walqiyam walqu'ud biqalbi, fa inna salata la tasqutu anhu ma dama aqlahu thabitan bi ayi hali min alahwal. Allahu akbar. Mgonjwa atasali kwa moyo wake, atatoa takbira, atasoma Qur'ani, atarukuu, atasujudu, ataenda kiamu, atafanya itidali, atakaa tahiyatu. Yote haya anayafanya ndani ya moyo. Sala kwake haikatiki. Sala haikatiki kwa muda ambao akili bado ipo. Allahu akbar. Ni wangapi ambao wana akili lakini hawataki kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wafanyakazi wa serikali, Allahu akbar. Mtu kazini achelewi, kila siku anakwenda kazini, kila siku anakwenda kazini, achelewi hata mara moja, lakini kichwa chake kukiweka chini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi. Anakuambia yuko bize. La ilaha illa Allah. Ndugu yangu mfanyakazi, fahamu ya kwamba hiyo kazi hiyo uliyopewa hiyo, kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoa katika hiyo kazi. Wewe ni dereva unamuendesha mheshimiwa, kuna siku hutoweza kushika steering, hutaweza kushika, hutaweza kuendesha. Kuna siku utakaa chini. Muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujakatazwa kufanya kazi, lakini kumbuka kitu gani kilichokuleta hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu Kaumba majini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usizami, usibezi sana katika kazi ukaacha kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuleta hapa duniani, ambayo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kila siku tu ni ruti mbalimbali tu, peleka waheshimiwa, mikutano mbalimbali mnafanya, riski ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakula, riski inateremka bila wasiwasi. Ndio katika baadhi ya vitabu wanaandika ya kwamba tonge ambalo unakula we mwanadamu ambaye hutaki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lile tonge linamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, nipe uwezo ni mkwame huyu hapa asiteremki, afilie mbali. Hataki kukuabudu, hataki kukushukuru ya Allah. Anakula riski yako lakini hataki kukushukuru. Nguo ambazo umevaa, unatembea barabarani, umepiga mkanda nje, piga kiato kinawaka, nywele zako umezitengeneza safi, tembea katika ardhi, hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi inamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nipe idhini nimmeze huyu ambaye hataki kukuabudu, ya Allah, ni muadhibu ndani ya tumbo langu. Nguo ambazo umevaa zinaenda zinakulani Mwenyezi Mungu, nipo uwezo nichanike chanike niondoke, abaki kuwa uchi, aadhirike huyu ambaye hataki kukushukuru wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekaa sijui ni kiumbe wa aina gani. Hata wanyama wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanyama wanamjua Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa nini wewe mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, amekupa ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, hutaki kumjua Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mama amekuzaa, hufahamu lolote, abechede hufahamu hata moja, alif b t f hujui. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nahl, wallahu alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakutoweni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote, hamjui lolote. Allah akakupa elimu bure bure. Mwenyezi Mungu anaweka elimu bure. Allah anakupa maarifa, anakupa fikra mbalimbali, anakupa nguvu bure. Hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, hutaki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka Mungu akufanyie nini? Je, akikuingiza katika moto atakuonea? Hiyo nguvu, hizo nguvu ulizonazo, mali ulizonazo, cheo ulichonacho, Mwenyezi Mungu akikiondoa kwako atakuwa amekudhulumu. Ndugu zangu katika imani, mgonjwa kwa maadamu akili ipo, asiache kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile, amwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hali ambayo mgonjwa anatakiwa aizingatie. Maradhi namna yatavyokuwa, usiache kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepeleka chakula hospitali, umempelekea mama kalazwa, baba kalazwa, kaka kalazwa, dada kalazwa, shangazi kalazwa, mjomba kalazwa, jirani yako kalazwa, mwambie asiachi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amwabudu Mwenyezi Mungu kutokana na hali ambazo tumetaja au kutokana na hali atakayokuwa nayo, lakini almuhimu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mgonjwa wakati anaswali Kuna mambo ambayo alikuwa anashindwa kuyafanya. Sasa ndani ya sala yale mambo akawa na uwezo wa kuyafanya, inatakiwa ayafanye. Mfano, mgonjwa amesali, wakati anasali alikuwa nguvu zilikuwa ni ndogo, hana uwezo wa kusali hali ya kuwa amesimama, akasali hali ya kuwa amekaa. Sasa amemaliza rakaa ya pili akasikia nguvu zinakuja, basi nitakiwa asali hali ya kuwa amesimama, asimame. Au alikuwa hawezi kwenda rukuu, sasa akasikia kwamba kuna unafuu fulani, labda kuna sehemu palikuwa pamebana ndio ikawa sababu. Sasa akasikia, akahisi ya kwamba ile sehemu imeachia, nitakiwa aende rukuu. Alikuwa hawezi akaenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akasikia kwamba kuna unafuu, anaweza akaenda sijida, basi nitakiwa aende sijida na kuendelea katika mambo yote ya swala. Kwa hiyo mgonjwa ambaye alikuwa anaswali, sasa kuna baadhi ya mambo ya wajibati, mambo ambayo ni ya rukunu, alikuwa hayafanyi kutokana na hali yake ya ugonjwa, lakini sasa akahisi mabadiliko, inatakiwa yale mambo ayafanye. Ndugu zangu katika imani, mgonjwa ambaye hana uwezo wa kusujudu juu ya ardhi, hana uwezo. Wanasema wanachuoni, mtu kama huyu ambaye hana uwezo wa kuweka bapa lake la uso juu ya mgongo wa ardhi, asitafuti mto akaweka hapo alafu ndio akasujudu kwenye mto. Hapana, wewe inatakiwa asujudu hewani, kwa maana hawezi kufika, hawezi kuweka kichwa chake chini. Kwa hiyo asujudu hewani, kwa maana asifikishi kichwa chake chini, iwe juu kwa juu, na wala asiweki kitu, kama ni mto kama ni nini, asiweki kitu ambacho atasujudia eko. Kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aada marida faraahu yusalli ala wisada faakhadhaha farama biha faakhadha udan liyusalli alayhi faakhadhahu farama biha farama bih qala salli ala al-ardi in istata'ta wa illa faaumi ima'an waj'al sujudaka akhfadhu min ruku'ik, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo kaitaja Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, na vile vile kaitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Bulughul Marami, na vile vile kaitaja al-Imam Tabrani kaipokea katika hadithi ya Abdullah ibn Umar katika Al-Mujam al-Kabir, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika Silsilat al-Ahadithi Sahiha, na vile vile katika Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama ya Sheikh al-Albani, kwamba Jabir anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja alimtembelea mgonjwa. Wakati anamtembelea mgonjwa, akamkuta mgonjwa anasali, lakini mto uko mbele yake. Kutokana na hali yake ya ugonjwa hawezi akaweka kichwa kwenye ardhi, anaweka kichwa kwenye mto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile mto akautupa. Mgonjwa akachukua kitu kingine, kachukua kitu kingine kama mti, kaweka ili asujudu kwenye mti.
Ule mti na wenyewe akautupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, swali ala al-ardhi, ukitaka kusali wewe unasali kwenye ardhi, bapa lako la uso liweke kwenye ardhi, in istata'ta, ikiwa unaweza. Na kama huwezi kusujudu kwenye ardhi, faaumi imaa, basi leta ishara, usifike chini, leta ishara. Waj'al sujudaka akhfadhu min ruku'ika, na sijida yako iwe imezidi zaidi kuliko rukuu yako. Kwa maana kama huwezi kwenda rukuu na sijida, ikiwa rukuu umeiweka hivi, basi sijida inatakiwa uzidi kidogo. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamhusu mgonjwa, wanasema ya kwamba yajibu ala almaridhi an yusallia kulla salatin fi waqtiha, ni lazima kwa mgonjwa kuswali kila sala kwa wakati wake. Allahu akbar. Na afanye kila kitu ambacho anaweza kufanya ndani ya swala. Hivi ndivyo inatakiwa mgonjwa afanye ndani ya sala yake, ndugu zangu katika imani. Na ikiwa hawezi kuswali kila sala kwa wakati wake, basi anaruhusiwa kufanya jamu, imma jamu taqdim au jamu taakhiri, yani kuunganisha sala, sala ya dhuhuri na sala ya alasiri, sala ya magharibi na sala ya isha. Ima sala ya dhuhuri, akisali ya dhuhuri anafika anaunganisha na sala ya alasiri, au anaacha ya dhuhuri anasubiri mpaka muda wa alasiri umefika. Ukifika muda wa alasiri anasali ya dhuhuri na anasali alasiri. Au vile vile sala ya magharibi na isha, muda wa sala magharibi umefika anasali magharibi alafu anaunganisha na isha. Au anaacha kusali magharibi anasubiri muda wa isha ufike. Muda wa isha ukifika anasali magharibi na anasali isha. Hii ni hatua ya pili. Ikiwa ile hatua ya kwanza ya kusali kila sala kwa wakati wake hawezi, ndio anakuja katika hatua ya pili ya kuunganisha swala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ataangalia jambo gani jepesi kwake. Je, aunganishe adhuhuri na laasiri, au itakuwa ni adhuhuri na laasiri, au laasiri na adhuhuri, magharibi na isha, au isha na magharibi. Aangalie kipi ambacho kitakuwa ni chepesi kwake na afanye. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo mgonjwa anaruhusiwa kuyafanya katika ugonjwa wake. Vile vile ndugu zangu katika imani, na hili kuna mwanamke zama za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaitwa Hamna binti Jahsh radhiallahu anha. Huyu mwanamke alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na maradhi yanaitwa ni maradhi ya istihadha. Istihadha yani ni maradhi ambayo yanawakuta wanawake. Kwa maana mwanamke baada ya kumaliza hedhi yake kuna kitu kinaitwa istihadha. Istihadha inakuwa ni damu ambayo inazidi, zile siku zinazidi. Kama kawaida yake ni siku 3, basi unakuta istihadha ikija anakaa siku 10 au wiki 2. Sasa kuna huyu mwanamke Hamna alikuwa na hii hali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia kwa sababu ni ugonjwa huyu, awe anaunganisha sala ya dhuhuri na laasiri, na vile vile sala ya magharibi na isha, ima jamu taqdim au jamu taakhiri. Anaangalia ni jambo gani ambalo ni lepesi kwake.
Vile vile mgonjwa ambaye ana maradhi tofauti na haya. Ndugu zangu katika imani, namna itavyokuwa, la yajuzu lilmaridhi tarku salati bi ayi hali min alahwal ma dama aqlahu thabita. Haifai, ni makosa kwa mgonjwa kuacha kuswali kwa hali yoyote ile kwa muda ambao akili ipo ndani ya kichwa chake. Kwa wale ambao wanasema kwamba akili ipo kichwani, sababu wametofautiana wanachuoni rahimahumullahu, je, akili ipo kichwani au ipo moyoni? Kwa kuna ambao wanasema ya kwamba akili ipo kichwani na kuna ambao wanasema akili ipo moyoni. Lakini ukiangalia dalili za kisheria ni kwamba akili ipo kichwani, ipo moyoni, ipo ndani ya nafsi, ndani hapa ndio akili ipo. Sasa kichwani kuna ubongo. Vile wakasema haijamaanisha kwamba yawezekana kuna mishipa fulani inakuwa na mawasiliano huku, lakini ukiangalia dalili ni kwamba akili ipo huku. Almuhim, ndugu zangu katika imani, mgonjwa mahma kana asiache kuswali, asiache sala kwa muda ambao akili ipo. Kuacha kusali ni hatari, anaweza akafa hali ya kuwa ni kafir. Sisi tunamfanyia mambo ya Kiislamu, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika daftari lake inajulikana fulani ibn fulani ameshakuwa ni kafiri muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wagonjwa wanatekeleza swala. Ya Allah, jalie wagonjwa wanatekeleza sala. E Mwenyezi Mungu, ajalie wagonjwa wanatekeleza sala. Ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea na kukumbushana zaidi na zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti haya.